Asante Yesu kwa wema wako Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha baraka sana, kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika siku ya leo tunapokwenda kuyatafakari maneno ya Mungu pamoja na maombi. Kumbuka utakuwa nami mtumishi wa Mungu Francis Laurent Mwenyange ninayekuhudumia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi katika siku ya leo. Kabla sijaendelea, kuna jambo la baraka nataka nikushirikishe, na jambo hilo si jingine, ni kuhusiana na kitabu kinachoitwa Ufalme wa Mungu, Nguvu ya Kushinda Giza, Kupata Majibu na Kufanikiwa. Kitabu ni hiki hapa. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, nikukaribishe uweze kuagiza kitabu hiki. Kumbuka, mimi ninapatikana katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ukihitaji kitabu hiki tunakutumia mahali popote ulipo Tanzania, hata kama nje ya nchi, kwa njia ya vyombo vya usafirishaji. Utakipata kitabu chako na kitakufikia kwa namna ambavyo Mungu amekusudia upokee hizo baraka, utazipata. Ni kitabu kizuri sana. Watu wengi waliopata neema kuchukua kitabu hiki na kukisoma, hakika kimewabariki. Nami nataka nikuhakikishie, ukinunua kitabu hiki kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Basi wakati huu nikukaribisha sasa tunapoenda kumshukuru Mungu ili tuweze kuingia na kutafakari ujumbe neno la Mungu kama ambavyo Mungu ametupenda zaidi kutupa neno lake tena katika siku ya leo. Na leo nikuhakikishie Mungu atakuhudumia. Mungu atakuhudumia mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo. Mwamini Mungu aliyenituma atakuhudumia. Basi tukaribishe uwepo wa Mungu alafu tuingie katika ujumbe wa somo katika siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu Baba uketiye mahali pa juu mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya baraka. Sante kwa ajili ya mtazamaji wangu popote alipo Tanzania, hata kama yuko nje ya nchi. Mungu ninakushukuru kwa ajili yake. Namweka mikononi mwako sasa katika jina la Yesu. Tunapoenda kuanza kutafakari neno lako, mhudumie kila aliyejiunganisha kupitia kipindi hiki na kila aliyeinua imani yake kukutazama wewe kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Mungu usimpungukie katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, kumbuka uko pamoja nami mtumishi wa Mungu Francis Laurent Mwenyange ninayekuhudumia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Uwe na uhakika Mungu amenituma nikuhudumie wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Inua imani yako, tazame Mungu aliyenituma kwa ajili yako, na kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi uwe na uhakika utashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwepo na kitu kitakachokuwa kigumu usiweze kupokea unachokitaka katika maisha yako. Mwamini Mungu aliyenituma kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Na siku ya leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka kabisa unaosema ufalme wa Mungu unakupatanisha. Ufalme wa Mungu unakupatanisha. Ufalme wa Mungu unakupatanisha. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, ujumbe huu Mungu amenipa kwa ajili yako popote ulipo, utakubariki katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu leo utakupatanisha. Wewe unayetaka upatanishwe na mali, wewe unayetaka upatanishwe na mafanikio, wewe unayetaka upatanishwe na afya, kwa sababu kuna mambo yameingia katika maisha yako yameharibu afya yako. Nataka nikuhakikishie, Mungu amenituma nikwambie ufalme wake utakupatanisha katika jina la Yesu Kristo. Utakupatanisha na unachokitaka, utakupatanisha na vyote unavyohitaji katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, inua imani yako, mwamini Mungu aliyenituma katika siku ya leo nikuletee ujumbe huu unaosema ufalme wa Mungu utakupatanisha leo katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama mahali popote ulipo, ufalme wake Mungu aliye hai utakupatanisha na unachokitaka, utakupatanisha na mafanikio unayoyataka katika maisha yako. Tunaangalia ujumbe unaosema ufalme wa Mungu utakupatanisha. Nataka tukasome haraka haraka kwa sababu muda wangu ni mchache. Neno kutoka kitabu kile cha Luka mlango wa 19 mstari ule wa 9. Luka mlango wa 19 mstari ule wa 9 linasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Pendwa mtazamaji, hili ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa 9 na wa 10. Neno linasema wokovu Umefika nyumbani humu, kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa sababu mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea. Nataka nikuhakikishie, ndio maana Mungu amenituma nikwambie, ufalme wake utakupatanisha. Pendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, amini, ufalme wa Mungu umefika hapo ulipo ili ukupatanishe, kwa sababu na wewe pia ni mwana wa Ibrahim. Kwa sababu hiyo, mwana wa Adamu amekuja kuwatafuta wote waliopotea ili awapatanishe na ufalme wake. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Mathayo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Leo ufalme wa Mungu umefika nyumbani mwako, mpendwa mtazamaji wangu, ili kukupatanisha na unachokitaka. Mpendwa mtazamaji, ufalme wa Mungu umefika katika maisha yako kukusaidia wewe unayetamani upate msaada wa kimungu katika eneo lolote la maisha yako. Angalia, nataka nikuonyeshe mambo matatu ya kutafakari ya muhimu kidogo. Mambo matatu ambayo ufalme wa Mungu utafanya katika jina la Yesu kwenye maisha yako, mpendwa mtazamaji. Jambo la kwanza tunalipata kitabu kile cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Tuangalie kitabu kile cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Tuangalie jambo la kwanza ambalo ufalme wa Mungu ulioingia nyumbani mwako, mpendwa mtazamaji, kazi utakazofanya. Kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Neno linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Nimekwambia, nimekuja kukuletea ujumbe unaosema ufalme wa Mungu utakupatanisha. Lakini kuna tafakari tatu za muhimu unapaswa kuzijua. Tafakari ya kwanza tunaipata katika kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Neno linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ngoja nikwambie, tafakari ya kwanza inayotokana na neno hili la Amos mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, giza limekufarakanisha na nuru. Giza limekufarakanisha na nuru, lakini Mungu ameachilia ufalme wake ili kukupatanisha tena, kwa sababu giza limekuja kukufarakanisha na nuru. Nuru inapokuwepo kwenye maisha yako, maana yake chochote unachokitaka unakipata. Lakini giza likiingia kwenye maisha yako, nuru inaondoka. Kwa sababu nuru imeondoka, na ndio maana unayoyataka uweze kuyapata kiwepesi. Yamekuwa ni mazito katika namna ya kuyapata. Ndio maana nimekuja kuambia ufalme wa Mungu leo unakupatanisha, kwa sababu ufalme wa Mungu unaachilia nuru. Tunapozungumza kwa habari ya nuru, tunazungumza kwa habari ya Yesu mwenyewe, na neno linasema nuru inang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Ndio maana nimekuja kuambia tafakari tatu muhimu ili uweze kuona ufalme wa Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu utaondosha giza lililokufarakanisha na mafanikio, giza lililokufarakanisha na unachokitaka, giza lililofarakanisha na afya yako. Ndio maana wewe unayenitazama, magonjwa yamekuwa tatizo katika maisha yako, dhiki na shida zimekuwa changamoto katika maisha yako. Nimekuja kukwambia katika jina la Yesu, kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, ufalme wa Mungu utakupatanisha tena. Magonjwa unayoyaona hautayaona tena, shida unazoziona hautaziona tena. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, Mungu amenituma nikuletee kipindi cha Saa ya Ushindi ili akupatanishe na unachokitaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu jambo la kwanza, giza litaondolewa kwako. Giza litaondolewa kwako. Giza limekufarakanisha, lakini sasa ni wakati wa Bwana kuliondosha giza katika maisha yako. Kila aina ya mkono wa giza uliosimama kinyume na wewe kufarakanisha maisha yako na mafanikio, kufarakanisha maisha yako na utajiri ambao Bwana ameuweka katika maisha yako. Nataka nikwambie leo, nimekuja kukwambia giza lililokufarakanisha linaenda kuondoka, kwa sababu ufalme wa Mungu utakupatanisha na mafanikio unayoyataka, utakupatanisha na afya, magonjwa hayatakukimbia katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu utaondoka nyumbani mwako katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichosimama kinyume na wewe kitaondolewa kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna ufalme wa Mungu leo unaoingia kwenye maisha yako ili kukupatanisha na unachokitaka. Mpendwa mtazamaji, mwamini Mungu aliyenituma kwamba leo anaenda kukupatanisha na unachokitaka. Leo ameenda kukupatanisha na unachokitaka. Tafakari ya pili tunaipata katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Yohana mlango wa 10 mstari ule wa 10. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja Ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hili ni neno la Bwana linasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tafakari ya pili kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 inasema, kuna vitu vimeibiwa kwako na leo Bwana amekuja kuvirejesha katika maisha yako. Kuna vitu vimeibiwa kwako, na ndio maana ufalme wa Mungu umekuja kwako kukupatanisha tena. Ufalme wa Mungu umekuja kwako kukupatia vitu vilivyoibiwa, kukupatia vitu vilivyonyang'anywa. Ngoja nikwambie, kuna watu leo hii wameibiwa nyota zao. Kuna watu leo hii wameibiwa kibali. Kuna watu leo hii wameibiwa baraka. Kuna watu leo hii wameibiwa kazi zao, wamenyang'anywa kazi. Walikuwa na kazi nzuri, lakini leo kazi hawako nazo tena, kwa sababu kuna vitu vimekuja kuiba vitu ambavyo Mungu amewapa katika maisha yao. Kuna watu wameiba vitu ambavyo Mungu amewapa kwenye maisha yao. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, ufalme wa Mungu umeingia nyumbani mwako. Ndio maana Mungu anazungumza na Zakayo, anamwambia ufalme wake umeingia nyumbani humu, wokovu umeingia nyumbani mwa Zakayo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Ndio maana neno linasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea. Nataka nikwambie kila kilichoibiwa kwenye maisha yako, neno linasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ili aibe, lakini mwana wa Adamu amekuja kukupatia uzima. Mwana wa Adamu amekuja kukupatia afya. Mwana wa Adamu amekuja kukutangazia wokovu katika jina la Yesu Kristo. Leo kilichoibiwa kwenye maisha yako, mpendwa mtazamaji wangu, kinarudishwa. Kama ameiba nyota yako ya biashara, leo inarudishwa kwa jina la Yesu. Kama ameiba kibali, usipate kibali katika jina la Yesu, leo kinarudishwa. Ndio maana nimekuja kukwambia ufalme wa Mungu unakupatanisha. Ufalme wa Mungu unakupatanisha. Ufalme wa Mungu unakupatanisha na kila unachokitaka. Ufalme wa Mungu unakupatanisha na kila unachokitaka. Usiogope. Yuko Mungu aliyenituma. Yuko Mungu aliyenituma nikwambie, ufalme wake umeingia nyumbani mwako katika siku ya leo ili ukupatanishe. Na ndio maana jambo la pili nimekuja kukwambia, kuna vitu vimeibiwa katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna vitu vimeibiwa na ufalme wa giza. Kuna vitu vimeibiwa na wachawi, kuna vitu vimeibiwa na waganga, kuna vitu vimeibiwa. Kuzimu imepanga mikakati ya kuiba nyota zako, kuzimu imepanga mikakati ya kuharibu ndoa yako, lakini leo Bwana amenituma nikwambie ufalme wake umeingia kwenye nyumba yako. Nataka nikuhakikishie, wachawi waliosimama kinyume na ndoa yako leo lazima wapigwe katika jina la Yesu. Kila aliyesimama kinyume na kazi yako leo lazima apigwe na kuiachia hiyo kazi. Kila aliyesimama kinyume na biashara yako leo lazima apigwe na kuiachia biashara yako, kwa sababu ufalme wa Mungu umeingia nyumbani mwako kukupatanisha na Mungu aliye hai. Jambo la tatu tunalipata katika kile kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 12. Jambo la tatu tunalipata kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 12. Tusome pamoja mpendwa mtazamaji wangu, kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Jambo la tatu ama tafakari ya tatu inasema, giza limekuwekea uzito. Giza limekuwekea uzito, na nuru imekuja leo kuondosha uzito uliowekewa. Giza limeweka uzito. Ndio maana neno linasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 51, neno linaweka bayana kwamba Biblia inasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Pendwa, huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mungu. Inapatikana kitabu kile cha Zaburi ya 51 mstari wa 12. Zaburi ya 51 mstari wa 12, neno linasema hivi katika kitabu cha Zaburi, anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Huyu ni Daudi mtumishi wa Mungu, anazungumza na Mungu, anamwambia unirejeshe furaha ya wokovu, alafu unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nataka nikwambie jambo la tatu ama tafakari ya tatu, giza limeweka uzito kwenye maisha yako, limeweka uzito kwenye mipango yako, na ndio maana kila unachokiendea unakutana na ugumu, kila unachokiendea unakutana na vita, kwa sababu kuna vitu vimezuiliwa na giza usivipate katika maisha yako.
Mpendwa mtazamaji, Mungu amenituma nikwambie ufalme wa Mungu utakupatanisha. Ufalme wa Mungu utakupatanisha na kila uzito uliowekwa na giza katika maisha yako utaondolewa. Angalia neno tulolisoma katika kitabu cha Zaburi, mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mungu ya kwamba unirudishie furaha ya wokovu. Kuna watu wameokoka lakini ndani ya maisha yao hawaoni furaha ya kuokoka kwao. Ndani ya maisha yao hawafurahii maisha ya wokovu kwa sababu mambo ni mazito. Ndio maana Daudi anasema unirejeshee furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mpendwa, kila jambo utakaloliendea likiwa jepesi kwako, uwe na uhakika Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini ukiona mambo unayoyafanya, kila unapojaribu kulifanya hilo jambo, kuna kuwepo na uzito, kuna kuwepo na ugumu. Kila ukijaribu kufanya vitu haviendi, maana yake kuna giza limezuia, limeweka uzito mbele yako. Nataka nikuhakikishie wewe ambaye giza limekuwekea uzito juu ya baraka zako, usiweze kufanikiwa kwa wepesi. Leo Mungu amenituma nikwambie ufalme wa Mungu unaingia kwenye maisha yako, kuharibu kila mkono wa giza ulioharibu maisha yako na kuweka uzito katika baraka zako. Leo lazima litaondolewa kwa jina la Yesu, kwa sababu ufalme wa Mungu unaingia nyumbani mwako kukutegemeza kwa roho ya wepesi. Katika kila jambo utakalolifanya, lazima nguvu za Mungu zitakupatia wepesi na utauona mkono wa Bwana kwenye mafanikio yako. Wewe unayefanya biashara, usiogope. Mungu amenituma nikwambie ufalme wake unaingia kwenye biashara yako na utashangaa. Wepesi wa kuyaona mafanikio katika biashara yako utafuatana pamoja na wewe. Baraka za Bwana zitafuatana pamoja na wewe, na uzito uliokuzuia usione wateja kwenye biashara yako, katika jina la Yesu leo unaondolewa. Katika jina la Yesu leo unaharibiwa. Kila mkono wa adui, kila mkono wa kichawi, kila nguvu za giza, chochote kibaya kilichosimama kinyume na wewe kukupinga ama kukuzuia kwa namna yoyote, leo kinaondolewa kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Ninatamka kwa habari ya wewe unateseka na vita katika eneo lako la biashara, unateseka na vita katika eneo lako la kazi, huo mkono wa giza ulioinua vita kupigana na biashara yako, kupigana na ndoa yako, kupigana na kazi yako, katika jina la Yesu wameweka uzito. Leo ninatamka kwa jina la Yesu, uzito unaondolewa, upingamizi vinaondolewa, vikwazo vinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka nikakuombee. Jambo la kwanza nikukumbushe, kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 4:30 kupitia televisheni yako ya Star TV. Lakini jambo la pili, kipindi hiki kina marudio kila siku ya Jumatano saa 4:30 asubuhi mpaka saa 5 kamili kupitia televisheni yako ya Star TV. Usiache kufuatilia. Kama kimekubariki, wajulishe na wengine. Julishe rafiki yako, ndugu yako, popote alipo, afuatilie kipindi cha Saa ya Ushindi, atabarikiwa. Lakini jambo lingine la mwisho, pendwa mtazamaji, tumia namba unazoziona, namba ya Vodacom pamoja na namba ya Tigo, kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu kupitia kipindi hiki. Kumbuka, hatukulazimishi, lakini ni muhimu kujiambatanisha kupitia sadaka yako. Itakubariki, itakubariki sana. Tuma sadaka yako yoyote kwa kadri ambavyo Mungu amekuwezesha kupitia namba za simu unazoziona. Shukuru Mungu wako, na wala si kana kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutafuta pesa. Tuko hapa kwa ajili ya kulitangaza jina la Bwana majeshi, lakini na kushirikisha baraka. Wewe unaifuatilia kipindi hiki, pendwa mtazamaji, popote ulipo, tuma sadaka yako, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Utabarikiwa. Kumbuka kipindi hiki kinavyorushwa kila siku, kuna gharama tunaingia. Kwa hiyo kama hutataka kulipa wewe gharama, kusaidiana pamoja nasi, sisi tutalipa gharama ili wewe upokee neema ya wokovu katika eneo la mahali popote ulipo. Lakini ni vizuri ukashiriki kupeleka injili pamoja nasi. Tuma sadaka yako kupitia namba hizo na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Sasa nataka nikakuombee wewe ambaye uko tayari. Wakati tunaendelea kutuma sadaka yako, nataka nikaombe na wewe ambaye umeinua imani yako katika siku ya leo kumtazama Mungu popote ulipo. Umeinua imani yako. Nataka nikaombe na yule ambaye yuko tayari kupokea ufalme wa Mungu. Neno linasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Toba ndio njia pekee itakayokusaidia kupata ufalme wa Mungu. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, mtu kubali kutubu na kuacha dhambi zako na kuacha njia zisizofaa.
Ili Mungu aingie kwenye maisha yako na kukaa pamoja nawe. Nuru yake itaingia katika maisha yako na kukupatanisha na chochote unachokitaka. Fuatana pamoja nami kwa kusema maneno haya. Wokovu sio lugha mpya, ni jambo la kawaida. Litakubariki mpendwa mtazamaji. Na kama ulikuwa unajishughulisha shughuli za uganga wa kienyeji, acha, acha mara moja. Acha mara moja. Nipigie simu nitakuombea ili nguvu za Mungu zikusaidie, hayo mapepo yasikufuatilie tena. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekusikia na nimeamua kutubu na kuziacha njia zangu mbaya. Niwe kukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naomba neema yako ya wokovu iingie katika maisha yangu, iyabadilishe kabisa maisha yangu, na nianze kuyaona mafanikio katika maisha yangu, katika kila eneo la maisha yangu, niweze kupatanishwa na vyote ninavyovitaka kupitia ufalme wako ulioingia kwangu kuanzia sasa. Na ninatubu nikikiri kuziacha dhambi zangu zote nilizozifanya, njia zangu mbaya zisizokupendeza wewe. Ee Bwana Yesu, ingia katika maisha yangu, uyafanye upya maisha yangu, nipate kuwa kiumbe kipya kitakachokupendeza wewe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hapo ulipo mpendwa mtazamaji, weka mkono wako mmoja kwenye kifua, afu nyosha mkono wako mmoja kwenye TV. Ukiweza kukaribia TV yako na kuigusa pia ni jambo la imani. Lakini kama unateseka na ugonjwa wote, uwe ni uvimbe wa aina yoyote, iwe ni kansa, iwe unateseka na aina yoyote ya ugonjwa, weka mkono wako kwenye huo ugonjwa wako. Ama miguu yako imekuwa ni changamoto na huwezi kutembea, weka mkono wako kwenye miguu. Ninaenda kukuombea katika jina la Yesu. Giza lililokushika na kuleta malazi kwenye mwili wako linaenda kukuachia, na kila udhaifu unaenda kuondoka katika eneo la maisha yako. Nataka nikuombee sasa. Inua imani yako, mtazame Mungu, amini Mungu amenituma. Utapokea muujiza wako wa uponyaji, utapokea muujiza wa kazi, wewe unayetaka kazi. Utapokea muujiza wa ndoa, wewe unayetaka ndoa. Wewe ambaye mume wako ameibiwa, amenyang'anywa, umedhulumiwa na watu wengine, amini katika jina la Yesu. Baada ya maombi haya utapokea simu ya mume wako na atarudi ndani ya juma hili, atarudi nyumbani mwake. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu popote alipo, aliyeinua mkono wake kukutazama wewe katika siku ya leo. Ninakuomba katika jina la Yesu kwa ajili ya mama huyu aliyeinua mkono wake kukutazama wewe. Ninaomba kwa ajili ya kijana huyu na binti huyu popote alipo Tanzania, popote alipo Afrika Mashariki, kwa jina la Yesu Kristo, mkono wako ukamguse na kumponya, mkono wako ukaguse na kumwondoshea maradhi na magonjwa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye ana uvimbe kwenye viungo vya mwili wake, uvimbe, achia nafsi yake, achia viungo vya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, ninakutamkia toka, achia kizazi chake, toka, achia uzao wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia uvimbe kwenye viungo vya mwili wake, uvimbe wa aina yoyote, uvimbe katika kichwa, uvimbe katika koo, uvimbe katika tumbo, uvimbe katika uti wa mgongo, mahali popote, kwa jina la Yesu. Uvimbe katika viungo vya uzazi, ninakutamkia toka kwa jina la Yesu, achia mwili wake. Ninakutamkia uvimbe katika viungo vya mwili wake, mapaja, miguu, mahali popote uvimbe ulipoota, kwa jina la Yesu ninakutamkia yeyuka sasa katika jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana kwa jina la Yesu. Toka kwenye mwili wake, toka kwenye viungo vya mwili wake, achia uzao wake, achia kizazi chake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazungumza na kansa, ninazungumza na kisukari, ninazungumza na presha, ninazungumza na kila aina ya magonjwa ndani ya mwili wake, ninazungumza na ukimwi, ninazungumza na kila aina ya virusi katika mwili wake. Toka, achia nafsi yake, toka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka kwenye viungo, toka katika jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake, toka, achia mwili wake, toka udhaifu, toka kwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nazungumza na nguvu za giza. Wewe unateseka na nguvu za giza kwenye himaya ya nyumba yako, nazungumza na nguvu za giza sasa zinaondoka. Nguvu za giza zinaondoka kwenye kazi yako, nguvu za giza zinaondoka kwenye biashara yako, nguvu za giza zinaondoka kwenye nyumba yako. Toka uchawi, toka mapepo, toka majini, na lipua kwa moto kwa jina la Yesu. Kila giza lililoachiliwa kwenye maisha yako kwa njia yoyote, na lilipua kwa moto wa damu ya Yesu. Pokea ushindi dhidi ya nguvu za giza, pokea ushindi dhidi ya mapepo, pokea ushindi dhidi ya uchawi na kila roho iliyoingia katika maisha yako kufanya vita na wewe, roho imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtazamaji, muda wangu ni mchache. Sasa ninapoenda kuhitimisha nikukumbushe. Kumbuka, jambo la kwanza, kipindi hiki kinapatikana kila siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi na marudio yake ni siku ya Jumatano saa 4:30 asubuhi kupitia televisheni yako ya Star TV. Lakini jambo la pili, usiache kutuma ujumbe wako na hitaji lako ama kutupigia simu, tutakuombea. Ukiona simu iko busy, piga tena baadaye. Ukiona sijapokea, tuma message yako ya hitaji, tutakuombea. Tuko hapa kwa ajili ya kukuombea wewe unayetutazama popote ulipo, ili Mungu akusaidie. Lakini jambo la mwisho, usiache kutuma sadaka yako, kumwambia Mungu asante, nimepokea katika jina la Yesu. Mungu akubariki popote ulipo, uwe na amani ya Bwana katika kila eneo la maisha yako. Ubarikiwe. Amen.
Hey, asante.